Kijana, unaona mbona umri umekwisha kwenda, mbona hata dalili haionekani ya yale mambo ya mimi kuwepo. Nataka nikwambie, hata kama dalili hauioni, Mungu amekukumbuka kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama kazi hauioni, Mungu amekukumbuka kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama nyumba hauioni, na kutangazia Bwana amekukumbuka. Hebu sema tena amen, amen. Sema nimekumbukwa. Haleluya. Kwa kuna wakati fulani unamwomba Mungu ukiwa unatazamia kesho nitapata, ninafunga alafu kesho nitapokea. Umeomba, nikianza kukuambia tangu umeanza kuomba wewe mpaka leo umeomba maombi ya namna gani? Baba, nimeomba maombi mengi mno. Kama kufunga nimefunga sana, kama kunena nimenena sana, kama kutoa nimetoa sana, sijaona Mungu akinijibu la heri wala la shari. Kwa hiyo unafikia wakati unasema kama wokovu umekuwa wa namna hii, ni afadhali niuache wokovu nirudi kwa mataifa. Kama pesa imekuwa ni ngumu ya namna hii, ni afadhali nitafute njia nyingine ili mimi nitajirike. Lakini nataka nikuambie, mvua ilinyesha usiku na mchana siku 40, na Nuhu akapelekwa mbali sana, akapelekwa juu kuangalia nje, anaona maji yamejaa, ardhi haipo, anaona ndugu zake wamefariki. Lakini katikati ya huzuni aliyokuwa nayo, katikati ya magumu aliyokuwa nayo, Biblia inasema Mungu akamkumbuka Nuhu na ardhi ikameza maji. Na mimi natangaza kwenye maisha yako, yale magonjwa yanayokutesa, ule uharibifu unaokutesa, leo utamezwa kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema umezwe kwa damu ya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna wakati njia huioni, unaangalia, tunaweza kujiuliza hivi pale nitakwenda kweli? Lakini unajua unalo neno linalosema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini ukiangalia, mbona nguvu zangu ni chache mno, mbona nguvu zangu hazitoshi kupenya, mbona uwezo uliokuwa nao ni mdogo mno. Nataka nikuambie, katikati ya udogo huo Bwana amekukumbuka wewe na familia yako. Haleluya. Unanielewa eh? Unanielewa eh? Kuna wakati unalala, unachukua mto, unaegamia hivi, unalala, unaanza kuangalia, unaanza kuhesabu miaka uliyokuwa nayo. Unaangalia rate ya watu kuishi ni miaka mingapi. Ukiangalia ukiona duniani huko, ukija Tanzania unaona ni miaka 50, miaka 55 ndio angalau ndio rate ya watu kuishi hapo. Ukiangalia ile, ukiangalia na miaka yako unaona na miaka 42, 43 ndio unakimbilia huko. Unasema kwa hiyo nimekaribia kushindwa kwenye maisha, nimekaribia kufa, nimekaribia kufeli. Nataka nikwambie hautakufa mpaka kile ambacho Bwana amekuambia kitakapotokea kwenye maisha yako. Sema amen, amen, amen. Haleluya. Kwa hiyo unaangalia, unaanza kujilinganisha kwamba miaka niliyokuwa nayo hii 45 niliyokuwa nayo hii, miaka 46 niliyokuwa nayo hii, sijafanikiwa kumiliki wakati wa ujana. Je, ninapoelekea hapo ukingoni hapo nitafanikiwa? Wewe unaangalia rate ya watu waliosema, hauangalii rate ya kwenye Biblia ilivyoandikwa kwamba sisi tuna nguvu, tunaishi miaka 70, tukiwa na nguvu miaka 80 mpaka miaka na 20. Maana yake kile ambacho Mungu amekuambia kitakuwa vile vile kwa jina la Yesu. Kwa habari ya kazi itakuwa vile vile kwa damu ya Yesu. Na ninatangaza Tabora tumekumbukwa na Bwana tena kwa jina la Yesu. Yakapasheteremekapa, na yatakuwa vile vile kama Bwana alivyosema. Halitapungua neno lolote kwenye familia yako, halitapungua neno lolote kwenye maisha yako, halitapungua neno lolote kwa habari ya kazi, halitapungua kwa habari.